Ukikaa ukaanza kujiuliza na kutafakari kiundani zaidi, unaweza usipate jibu la moja kwa moja juu ya hiki kinachoendelea kwa sasa, japo wengine wana tafsiri zao tayari, ila ni ngumu sana kutafsiri moja kwa moja, hasa ukilinganisha na kipindi ambacho asilimia kubwa ya Watanzania wanakipitia. Watanzania wengi wanalalamika, huku kila mmoja akisema maisha magumu na wengine wakiendelea kupambana ili kujikwamua katika ugumu huo, kwa sababu maisha kamwe hayajawahi kuwa rahisi. Lakini wakati huo huo mambo yote hayo yakiendelea, huku wengine wamekuwa wakifanya kazi zao katika namna ya tofauti zaidi ambayo kama si mtu wa tasnia hiyo unaweza ukahisi ni kufuru. Rayvanny amelia vya kutosha leo na of course kalia na gari yake, moja kati ya vitu ambavyo wengi hawakuvitarajia kwa sababu kufanya alifanya yeye, inakuwaje tena yeye ndiye anayelia. Nikukumbushe tu kwamba Rayvanny leo ameachia nyimbo yake, ya video ya nyimbo yake Tekero ambayo yupo na Marioo, bonge moja la video. Sasa makubwa aliyoyazungumza katika video hiyo ni haya ambayo leo nikakwambia ngoja tumshirikishe mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV ili kwenda sambamba kabisa na aweze kuelewa ni nini kinachoendelea kati ya Marioo pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Kwanza kabisa ni nature na aina ya video ilivyofanyika. Kiuhalisia ina mvuto wake, ila sasa gharama zilizotumika humo ndani ndizo ambazo zinakuja kututisha. Tunafahamu Rayvanny katika nyimbo ambayo alifanya na Zuchu inaitwa Miss You, alizungumza na kuweka wazi kabisa gharama ambazo amezitumia, huku akisema kulikuwa na gharama kubwa zaidi, alichoma nyumba ya milioni 15, lakini kulikuwa na sini ya kukodi helicopter, kitu ambacho kilimpa gharama kubwa zaidi pia, na ikamfanya yeye pia atumie gharama kubwa katika kushoot kitu kama hicho. Sasa katika hii pia namba amekuja kuzoa jambo jipya kabisa kwamba kachoma vitu vya kuchoma, lakini pia amesema iwe mwisho kwa sababu amelia na hicho kitu. Mimi naomba nikupitishe kwenye maneno yake mwenyewe kama alivyozungumza. Kwanza amesema najua kweli ni uhalisia, lakini yaani hakuna sini imeniumiza moyo kama sini ya kuchoma gari. Director Mzava, naomba tuishie hapa, kuchoma choma vitu hakuna maana tena. So hii amekuja kutuweka wazi kwamba ina maana ile gari iliyochomwa pale ndani ni uhalisia kabisa na ni gari ambayo imechomwa kabisa na yeye mwenyewe akishuhudia. Na amejirekodi moja kati ya video ambayo wanaelezea namna ilivyokuwa wanashoot hiyo video akiwa yeye pamoja na Eris Mzava kwamba hii ni expensive shit kutoka Next Level Music, ambapo imechomwa gari aina ya Alteza na kuteketea kabisa kabisa, ikiwa ni kutafuta uhalisia wa kushoot a movie husika. Lakini sambamba na hilo akaongeza kwamba katika expensive scenes kuwahi kutokea ni ile ya airport, kwamba hii ni sehemu ama ni kipande ambacho ni gharama kubwa sana kwake, ni ghali na hakijawahi kutokea. Anasema akiwa airport ni watu zaidi ya 100 walitakiwa kuwepo on set, halafu ndani kabisa ya airport, na sio tu airport bali pia kukodi ndege tena muda wa usiku, ambayo iliwalazimu hao watu wa cancel safari ili watupe sisi. Sikuwahi kuwaza kuna siku ningekodi ndege tena ya abiria. Haikuwa rahisi hata kidogo. Imagine timu nzima ya technical ya airport ilikuwa ndani kwa ajili yetu. Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye amevisema kabisa kwamba timu nzima inayohusiana na ufundi wa ndege ambayo inakuwa attention katika kipindi ambacho ndege inaruka na kusafirisha abiria walikuwa pale kwa ajili ya Chui ambaye ni yeye. So amesifia kwamba hii ni moja kati ya project kubwa sana kwa upande wake, kama ambavyo aliahidi awali kwamba the new move inakuja na ameileta. Na amesema hii si video ya kawaida bali ni movie kabisa. Namna ambavyo uhalisia wa Marioo amekaa kama moja kati ya jeshi moja hivi, lakini mwanadada mmoja ambaye aliingia humo ndani kama abiria, I mean kama muhudumu wa ndege, lakini kumbe ni jasusi mmoja matata ambaye alikuwa anashirikiana na makundi ya kigaidi ambayo walijitenga nje ya mji kabisa huko. So ni vitu ambavyo tumezoea kuviona kwenye movie by the way, hicho naweza nikapongeza ubunifu na idea namna ilivyokuwa, lakini watu wengi wanajiuliza kwenye hizi gharama ambazo wanazisema kwenye kuchoma haya magari, je, inachomwa Alteza ikiwa nzima Au ni zile bodi ya Alteza ambayo unaenda kuibeba garage, mtu ameshaitupa muda mrefu ndio unaenda kuichoma? Watu wamekuwa wakiuliza maswali kama hayo, lakini wengine wanasema Rayvanny Vanny Boy anazidi kutafuta kiki kwa sababu anaona hawezi akafanya muziki bila kutengeneza kiki, na kiki pekee ambayo anaifanya basi ni kumchana Makonde Harmonize ambaye jana tunajua alitoa remix ya ngoma ya Mabantu inayoitwa Star na kumpitia humo Harmonize akiwa amemchana vibaya mno, akazungumza mambo mengi sana kumuhusu yeye, kaweka wazi vitu vingi sana kumuhusu, lakini pia ni vitu ambavyo namna ambavyo imekaa ile bato yenyewe ama namna ambavyo mashairi yamekaa yanaonyesha dhahiri kabisa kwamba muhusika hapa ni fulani na atakuwa anajijua, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kimefichika mle ndani. Mambo yote ambayo ameyaweka wazi yanajulikana, mambo yote ambayo ameyazungumza mle ndani yanamuhusu Harmonize moja kwa moja. Sasa wapo wanaosema huenda hajachoma hata hiyo gari, zile picha zinaonyesha labda inaweza kuwa ni body tu ya kawaida, huku akisema inamuuma, inamuumiza, kwa nini amechoma gari aina ya Alteza, wakati huku watu wanalalamika mtaani kwamba life is tight, lakini pia wanamsema yeye mwenyewe kwamba hana pesa hiyo ya kutosha ya kumfanya yeye achome gari, kitu ambacho wengi wamekipinga kupita kawaida. So wengine wanasema bado anaendelea kutafuta kujadiliwa zaidi kwa sababu tayari kule kwa upande wa Diamond Platnumz kama mambo yamezidi kuwa magumu, lakini Baba Levo kaonyesha support na kushare hiyo video ya hiyo ngoma ambayo imetoka kwamba hii ni bonge moja la goma kali na stuff kama hizo. Marioo mwenyewe akawa ameishare kidogo. Sasa watu wanajiuliza kwa nini Marioo hajaizungumzia kiundani zaidi kama ambavyo ameizungumzia ya Harmonize. Nasema jibu ni rahisi zaidi. Hii ni project ambayo yeye ameifanya akiwa ameshirikishwa, lakini ile ilikuwa ni ya kwake ambayo inamlazimu yeye kuipatia promo na kuitangaza kwa namna yoyote ile. So hongera Rayvanny kwa kuendelea kuleta ubunifu na utofauti katika shot zako, katika video zako ambazo unazitengeneza, lakini pia jaribu kuangalia namna ambavyo unazifanya, maana comments zimekuwa nyingi sana kutokana na kile alichokizungumza. Lakini pia amesema huu ni mwendelezo wa movie kutoka Next Level Music, kwa sababu hapendi kutoa tena videos kama tulivyokuwa tunatoa zamani. Umekaa ndani umeimba imeisha. Anasema saizi anajaribu kuonyesha uhalisia zaidi ili watu waone kwamba tunapotoka nje ya nchi tunajifunza vitu, si kuzurura tu na kurudi, na ni kitu ambacho yes anajaribu kukithibitisha kwamba ifike mahali na sisi tufanye kama wenzetu, kama ambavyo ndugu zetu wanazidi kufika mbali zaidi, wanazidi kuliteka soko na kuwa sehemu ya watu wenye nguvu kupitiliza duniani katika tasnia ya muziki. Waona maoni gani? Je, ni kweli anaheshimisha tasnia ya muziki kama anavyofanya au wewe unahisi nini? Acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.